Poa poa, mi nakujibu leo.
Mzima, umefanya vizuri dadangu.
Alhamdulillah, nakwambia mimi roho yangu safi, maisha mazuri, nala na shiba nanya, kila kitu mwana.
Asanta. Wenyewe tunaitwa kamati ya roho safi, Swahili Dishes Podcast.
Ndo hiyo bana. Inti wa bleach.
Binti wa bleach.
Inti wa bleach mwanangu, roho safi ile.
Oh,
Inti wa jiki.
nasikia binti wa bleach. I'm like binti wa bleach.
Inti wa bleach.
Ah, aha.
Yani nitakaswa.
Kabisa. Kabisa. So mimi ni Mkamburi, huyu ni Faiza, alafu wewe ambao unatuangalia na kututazama, jamani, tutakupatia reason ya kusubscribe at the end of this episode. Kama bado huja subscribe, aenda nasi mpaka mwisho, subscribe, notification, afu post comment yako pale chini. Na siku ya leo tunazungumzia nini? Tunazungumzia maswala ya kinyaunyau, ukipenda K, ukipenda papuchi, ukipenda mtoto wa kike aliyefichika,
Kinyanya. Hey! Paka mapepe. Atia. Paka mapepe nawe.
ukipenda paka mapepe, vile
Anapepea juu, anabarizi mwanangu.
unavyotaka kumwita kwa raha zako.
Haya.
Na mada yetu ya leo ni pengine tunataka kujua kuna vitu, ni vitu vipi ambavyo yani sijui tusema nini, kama myths na facts ambazo zinazingira maswala, yes, kuhusu papuchi na facts na vitu ambavyo sisi tunavijua.
Dhana potofu na kuhusu papuchi. Yeah.
So let's get the ball on a roll.
Haya, number one basi.
Number one ni maswala ya harufu, vile ulivyokuwa umeniuliza.
Ehe.
So hata wewe hapo uko hapo nyumbani, jamani, tuambie wewe unafikiri kwa mtazamo wako papuchi ama paka mapepe anapaswa kuwa na harufu gani?
Ehe.
Wewe ushasikia watu wakisema nini sana sana huku nje?
Si mi ninasema ati kwanza sana sana wanaume ndo huwa wana maoni kuhusu mambo haya.
Wana maoni mambo hata hayawahusu anyway.
Hata hawajui, hawajawahi kuwa na papuchi, hawajawahi yani wanaiona yani kwa mtazamo wanaipiga picha tu, na
Na papuchi Wanaila.
wanaila, wanairamba, wanafanya kila kitu, lakini kama hujawahi kuwa nayo, tafadhali maoni yako nyamaza kwanza.
Jieke.
Wacha wanawake waongee.
So huwa wanasemaga nini?
Wanaume wao wasema yafaa kunuka kama strawberry, sijui kama
Nanasi.
marashi marashi, mananasi mananasi hivi. Lakini
Mimi nishasikia mtu akisema ati ile harufu ambayo inafaa kutoka pale chini inafaa kuwa kama harufu ya marashi, harufu ya mtindi,
Ehe. Ehe.
ndimu, sijui ni ndimu ama limau, ama limau ama nanasi.
Ndimu. Wana infection.
No, hana infection.
Ehe.
Maanake ukisikia watu wengi ambao wanalambaga, hiyo ndio huwa description.
Ndimu.
Mtu anasema inaonja kama chumvi, sijui sukari, sijui kama pesa.
Ndimu. Mi nishasikia mwanaume akisema mapeni kama mfereji.
Sasa hiyo si ni chuma?
Kama chuma.
Yo.
Alafu juzi ngoja naona mimi ya kule majuu yasema mwanamke yasema yafaa kunuka kama ule mvuke unaotoka kwenye PS4.
Chuma ya kutu.
Nakwambia.
We.
Nikasema mpya hii jamani.
We.
Ati
Usha kusikia harufu hicho? Ama saa zile ukitoa bulb, ngoja, ukitoa bulb alafu kuna kitu pale kimeungua ukinusa.
ushacheza game.
Ushakusikia harufu?
Shasikia hii.
I don't think
Zile bulb za zamani zile ambazo si LED.
hizi globe.
Globe. Ya blue kwanza ama ya red.
Hizo globe. Ama waya, sijui waya kama waya mbili.
Mimi nasikia.
I don't think inafaa kunuka hivyo kusema uwe.
Kwa hivyo yakaribia kama hayo mapeni hayo mfereji. Yaani chuma.
Harufu ya PS4 huko. Hey, hiyo harufu si nzuri. It's not a pleasant smell.
Si ni harufu, ni harufu.
Honestly, mimi yani hapo sikubaliani na huyo. Like anyway,
Lakini mimi vile ulivyosema haifai kunuka kama
Kama kitu yani you, mi sidhani hata mimi si, yani kwa ukweli sidhani inafaa kuwa na harufu.
kitu specific.
Like saa zile umeamka asubuhi, kwa wale ambao hawalali na, do you sleep with your underwear?
Sometimes.
Kama unafanya, kama uko kwenye msimu ama
Yategemea. Yaani saa ingine mimi wa akili yangu yasema pakatokea moto hapa sasa nitaanza kukimbia nitafute vipenti ama nianze kutoka ni save maisha yangu.
Kwa hiyo ndio watalala nayo.
Saa hiyo nalala na kipanti.
Mimi wasilali na panti.
Ah, jamani ngwe.
Hapo mwenyewe navyolalaga.
Huwa alinchanua hilo.
Ukifungua mlango ukaanza
Haya, mimi saa ingine huwa na, yani wakati mwingi huwa navaa panti.
hapo. Okay, mimi ikifikia penye nimevaa niko kwenye msimu, kwa hiyo ni ngumu.
Eh. Ehe.
So ukiamka asubuhi, mimi kwangu spread your legs, spread them widely, haufai kutoka harufu.
Harufu yoyote.
Na kama kuna harufu, kuna ile pengine saa zingine umesweat kama umelala, kuna tofauti. Hiyo ni harufu ya, huo ni mvuke wa jasho.
Eh. Ni mvuko eh.
Lakini
Ehe.
alafu kikupige kwenye pua, ndingi ndingi ndingi, red flag.
Ehe. Ukisikia harufu nenda kwa daktari.
Ukisikia harufu kitu ambacho yani it's not normal, kama samaki papa, yanuka kama papa papa, nanuka
Ah, ikifika papa mwanangu wafa wewe. Ikifika papa wewe
kama mayai.
Mayai
Ndio mayai mwanzo sana sana waga BV walai.
hiyo sijasikia hiyo. Eh.
Ukisikia harufu ya yai, yai bichi, huwa ni kama kuna BV.
Ehe.
Aya, BV pia saa zingine huyo samaki sana sana.
Mhm. Ehe.
Aya, ama kama mkate ile hamira.
Oh, najua hiyo harufu.
Hiyo pia
Waweza dhani ni kama ovulation, lakini
is not ndingi ndingi ndingi, red flag hapo.
nenda kwa daktari. Ehe.
Kwa hiyo mimi kimtazamo wangu haifai kuwa na harufu.
Haifai kuwa na harufu yoyote ambayo waweza kusema hii yanuka samaki ama yanuka strawberry ama yanuka nini.
Yani you can say that nasikia
Eh, okay.
virgin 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 scent kabisa.
Mhm.
Haya, next question ni sorry, pole dada, pole pole pole, ngoja ngoja usatifaiwe jamani na mtu wako nisikuharibie.
Next. Ehe. Jamani, nataka kukwaruza, nataka kunitoa nini tia alama jamani. Hata hela bado hazijaingia kwenye podcast.
Hata tujakula nataka kukuweka madonda, pole.
Eh, ehe.
Haya, la pili, wanawake wanafikiria papuchi inapaswa kunuka vipi?
Mm. Mm.
Wanawake na wanaume, tumezungumzia wanaume.
Mhm.
Wanawake wengi tukiuliza wanafikiria ni ile at the back of your mind when you are a 20-year-old girl, uko pale campus, alafu umeangalia mavitu.
Mm. Ehe.
Alafu unajua miaka yetu mimi sidhani tulikuwa na ma TikTok na manini, tulikuwa tu na Facebook.
Hatukuwa jamani.
Ukweli ndo huo, TikTok kitu cha juzi.
Miaka impita. Ehe.
So ukiwa as growing up ama sasa hivi, wewe unafikiria inapaswa kunuka vipi?
Mm. Ah, mimi haifai kunuka kitu.
Ulikuwa unafikiria hivyo hata kitambo kile?
Lakini at the same time haifai kunuka ngwadu mwanangu. Ukisikia kiharufu yani kama ngwadu, yani uchafu, hujaoga ama majasho yamejaa mpaka ile harufu ikachanganyikana ikawa kama limau limau sana.
Haya. Sasa wewe ulikuwa wafikiria inapaswa kunuka vipi?
Limau papa.
Manake hivi vitu vyote
Kama maua, kama maua. Wakati kitambo ilikuwa nafikiria, nilikuwa naambiwa na watu yafaa kunuka kama inukie kama maua.
inukie.
Yani nilikuwa mwenyewe sijui, sina hiyo information.
Hiyo information.
Nilikuwa
Mimi nilikuwa nafikiri inafaa kunuka mpaka juzi hapa ndo I had to kujitoka out of that nonsense.
Mhm.
Nanasi. Ile dhana unaambiwa ati oh, mle nanasi ukimpanulia akienda kuramba mtoto wa watu yala nanasi.
Ule mananasi alafu
Rubbish.
jamani, nenda Del Monte. Hakuna haja, nenda Del Monte.
Hamna. Hamna kitu kama hicho.
Nanasi, yani mi huwa naona watu wajaribu kula hiyo nanasi lakini haifanyi kazi.
Itafanya vipi na
Haifanyi kwa sababu kifaa chenyewe
self clean chajisafisha?
chajisafisha chenyewe.
Sasa ile nanasi ni kusema, lakini kuna vyakula mnafikiri hiyo swali pia iko hapa, lakini tusiingilie sana.
Mm. Ehe. Ehe.
Ile nanasi mimi nikifikiria watu wanasemaga yani ni it's part of the food that is healthy for the papuchi.
Ehe. Four.
Lakini kikweli ni kwamba hata ule nanasi shamba nzima
Kama una infection ama hujaoga utanuka hivyo hivyo.
sidhani kama hata kama huna infection, kama pia uko sawa, Hata kama umeoga, sidhani utanukia kama nanasi.
Mm. Kama hujaoga Ehe.
Yaani pengine kama kuna mtu ameshawahi kuramba papuchi ya mtu, ama umeshawahi wewe mwenyewe kurambishwa, ama umeshawahi kusikia papuchi yako ikinuka kama nanasi, tuambie hapo kwa comment.
Ehe.
Lakini mimi sidhani, kusema kweli. I don't think so. So mimi ndo nilikuwa nafikiria hivyo mpaka tu juzi. Na cranberry juice.
Haifai. Ah, hiyo si ni ya sasa kama una ma UTI, ma infection ndo watu huwa wanywa hiyo juice.
Ma infection huko. Lakini nilikuwa nafikiri ukila pia harufu.
Eh, oh, itasaidia na harufu. Ah, ah.
Lakini harufu yenyewe unajua pia kuna ile natural scent ya papuchi.
Ehe.
Sasa hiyo natural scent ndo gani? Mimi nataka kumuuliza mwanamume na vile sioni mwanamume hapa.
Yanuka kama maji ya bahari.
Maji ya bahari yananuka kama papa.
Kidogo, lakini ile fresh fresh nawe. Ah.
Maji ya bahari yananuka papa dadangu.
Hanuki papa hivyo sana. Yaani ngoja ngoja. Wewe ukienda supermarket, uenda kununua zile sprays zimeandikwa Ocean Breeze, zanuka papa.
Hizo zina chemical.
Hivyo basi. Ah, ah, ah.
Dadangu.
Sasa hiyo ocean, haya basi, hiyo Ocean Breeze hiyo ya nini? Yaitwaje? Hiyo Ocean Breeze ya spray hiyo. Huwa haina ati harufu ambayo waweza kusema mimi nishakwambia nuka bahari bahari.
Wewe no, that's marashi bana. Bahari ni papa.
Ocean spray mwanangu.
Kama ni bahari, bahari ni papa.
Ah. Haya twenzetu basi. Ah, next.
Kwa hivyo unamaanisha kuna kamvuke ka samaki.
Hakuna mvuke wa samaki.
Ushawahi kulala wewe?
Ngoja, ushanusa samaki fresh. Yule anatoka kuvuliwa saa hiyo hiyo. Huwa hanuki.
Bado yo, no, hana uvundo.
Hana uvundo.
Hana uvundo lakini ana shombo.
Sasa kuna kale
Kuna shombo la samaki.
kidogo kidogo.
Sasa ndo tunasema shombo ni normal. Okay.
Kwa sababu wewe binadamu bwana.
Hii ni nyama.
Hii nyama mwanangu, white meat.
Nyama white meat.
Haya.
Very healthy for consumption.
Ehe.
Haya. Maintenance ya papuchi.
Maintenance kumaanisha nini yani?
Kumaanisha tunapaswa kuiangalia vipi papuchi yetu.
Twenda kata fence. Tuehe kukata fence, kwenda waxing.
Kukata. Kukata.
Hiyo si maintenance.
Oh, inaitwa kukata fensi.
Ah, kwangu mimi naita hivyo. Sasa nitasemaje?
Oh, basi asante kwa kutufundisha kitu kipya.
Kata fence mwanangu.
Okay.
Kama wataka wageni kata fence.
Ukate kabisa, utoe nywele kabisa ama upunguze?
Ah, mimi sifanyagi hayo. Mimi naogopa.
Wewe sasa kuna kipindi ulisema wewe hata unawacha hivyo hivyo na shungi lako.
Kupara sifanyagi. Nakwambia kwani ukienda kule Karura Forest, kwani ushasikia watu wakata miti kule?
Mambo yalibadilika mama.
Vitu vile vile Mungu alivyosema vikae vakaa hivyo hivyo mwanangu. Sasa na mimi sika wakati mwingine nafika mpaka nikashtuka, nikasema ah, jamani kunkwa.
Babe. Swahiba. Swahiba. Swahiba.
Kunkwa sana, hebu palilia mimea mwanangu.
Swahiba. Swahiba.
Palilia mimea, fanya maintenance.
Mtoto wa mwanamke mwenzako akija, kwa mfano,
Ah, sure. Kuna wale wanapendaga mambo hayo. Wanataka kufyeka wakitafuta.
yofanya nini?
Wanatafuta nji. Wakiogelea mwanangu. Deforestation. Sasa kuna wale wanapendaga mambo hayo. Ndio maana mimi sishughuliki, lakini pia si ati nitafanya kwa sababu mtu mwingine yotaka.
Ni mambo yao hayo. Okay. Anayotaka.
Yaani naturally mimi mwenyewe huwa sishughuliki hivyo sana ati kukatakata kukatakata.
Okay. Wewe kwa hiyo wewe hufye zina sababu yake.
Kwa sababu ziko pale kwa sababu yake. Yaani utapunguza fence kidogo, lakini acha vile kulivyo.
Mimi sasa kama mimi kuna kipindi fulani namcheki Huda online.
Ehe. Ehe.
Huda 2015 nafikiria huko.
Ehe.
Akasema I'm going for laser. Naenda nachoma nywele. Nikasema pia mimi wallahi nikapata hela.
Waendeleza.
Naenda yani hey, kama mtu hapa.
Yaani hutaki kitu pale. Ah. Saa ingine ukauka jamani, ukasikia sasa ile vegetation
Hapa. Bana, bana.
ikasaidia ecosystem. Hutaki? Ah.
Mwanzo hakuna kitu kinanipa dhiki mimi kama sijui kuchukua nyembe kwanza kushave. Kwenda kupanua miguu sijui mtu afanye wax.
Ah, mimi navifanya.
Yaani nikipata hela.
Oh, yo waxi. Waendeleza.
Smooth like a newborn. Hapa.
Mwanangu, ile siku utaanza kuzeeka mambo yaanze kushuka ndio utatamani zile nywele zako. Haki ya Mungu tena. Pia ile facelift mwanangu, ikiwa na nini?
Wanaume wajaligi mambo hayo.
Ah, itakuwa iko hivi.
Sikufichi. Mpaka sasa iko hivyo. Ukichukua kioo ukijiangalia iko hivyo.
Jicho lile. Mlemavu mwanangu.
Toa nyute.
Ndo maumbile yake. Kwa hiyo mimi pressure hizo sijipi.
Maumbile pia ni hizo nini we nawe.
Hizi mafuzi.
Eh.
Ah, mi naona gadhiki, walai naona gadhiki.
Eh? Hebu jaribu, jaribu tu, chukua makasi tu basi.
No, mi huwa naenda waxing.
Eh.
Yes, mimi kila kitu, kila kitu.
Oh, yatoa kila kitu.
Lakini sasa inapiga kama wiki 3 depending on wewe una nywele kiasi gani.
Ehe.
Sharudi. Sasa hiyo dhiki, yani every after 3 weeks, sijui mwezi, sijui miezi miwili unaenda kufanyiwa touch up. Ah, kidogo mambo hayo mwasipendi. Sasa so nikipata hela fresh mimi naenda zangu laser.
Ah, haya. Ah.
Alafu nikiacha pengine na kifuzi ama kama Karura Forest huwa nahukumika.
Eh. Eh.
Yani sijui huwa naona kama huyu kama ataumia, yani I don't know huyo ambaye ninaye sasa hivi.
Ah. Eh. Nani ataumia? Shauri zake mwanangu. Si pia yeye zake wazie kama zifanya leza.
Sijui yani huwa nafikiria vipi. No, huyo ambaye namjua. No, hafanyi laser.
Eh, hata hawachani wale. Misokoto
Imekaa kama nywele ndefu.
Eh, kama hizi nywele za huko nini?
Hapa nyuma hapa.
Hata washughuliki. Wewe ndo enda kwa nguro uki
Mimi sijui, lakini kuna kitu wakinanihuku. Yani I don't know.
Eh, lakini kweli kuna watu hawapendi kuona zile nywele so kila mwezi waenda.
Kwa hiyo inategemea ni nani uko na wanaenda wanatoa.
Mpaka huko kwenye makwapa si pia huwa ni Ehe.
Mpaka kwa makwapa. Lakini mimi nasema nikiwa nazo, alafu pengine niko na mtu, huwa nasikia ni
Mm. Mhm. Oh, kama aibu aibu. Yaani labda ulisikia mahali mwanamke hafai kuwa na
Lakini I think this is a past trauma story ambayo tutaisema kwa premium.
Eh. Labda mtu alikuona hivyo akakucheka ama
Ndio ishai kufanyika na nilikuwa mdogo alafu ikani traumatize alafu ikabaki.
Kweli. Eh, mimi kama mtu niambia story gani, kama hutaki toka nenda zako mwanangu, si lazima.
Haya.
Eh.
Kitu kingine ni kuosha, kuosha,
Ngoja ehe. Oh, hiyo ni maintenance bado. Ehe.
kuosha, kuosha
Mm. Mm.
Wewe umeshai kusikia tunapaswa kuosha na nini? Niambie vile vitu umesikia, alafu sasa kuna kile kitu tunapaswa kuosha nacho.
Haya, mara ya kwanza nilisikia maji tu. Kwa sababu huwa yajisafisha yenyewe.
Nani alikuambia hivi?
Yaani from the inside.
Wewe nani alikuambia mara ya kwanza?
Daktari, madaktari wasema.
We bana, wewe unaongopea.
Kweli?
Hivi ni vitu, hivi ni vitu wewe umejifunza ukubwa.
Siogopei.
Wewe ukiwa mdogo ulikuwa waosha tu na maji.
Wazungu, yani wazungu wenyewe wanasema it is self. Ngoja.
Ninakuuliza, ukiwa mdogo dadangu, ulikuwa waosha tu na maji?
Sasa wewe maji, kwa sababu sisi tukiingia chooni lazima utatumia maji unawe, that is enough.
Hapo ni tofauti.
Eh.
Ukienda kukoga ulikuwa waoga tu na maji plain
Eh. Na maji plain.
kutoka uwe mdogo.
Plain.
Maajabu.
Haya, alafu nkaja nikasikia waweza kutumia sunlight.
Nashanga. Ukaanza kutumia sunlight.
Nkaanza kutumia sabuni ambayo haina harufu zozote.
Okay.
Eh?
Okay. Unajiosha ndani ama juu?
Juu kwanza, huko ndani usiguse na sabuni, inaweza kuaffect.
Wewe basi wewe ulikenge. Mimi I don't think Faiza unatuambia vitu vya kitambo jamani.
We nawe vipi?
Manake kitambo pole.
Mi mtoto wa juzi bana, shosti.
Hata kama we mtoto, hata kama we mtoto wa juzi, hivi vitu unatuambia they sound very woke and very true.
Mbona nzeesha hivi? Kweli?
Na ni
Kisha ni anti yangu, hata si mamangu kwanza, ilikuwa anti yangu akaniambia si lazima.
Ukiwa na miaka mingapi?
Si ile 12 13.
We basi ulisaidiwa.
Aliniambia maji ama sasa hiyo sunlight.
Wewe ulisaidiwa.
Ikizidi sana kama lazima utumie sabuni, especially watu ambao
Hawapunguzi.
hawapunguzi, hawanyoi, hawaendi leza.
Hawanyoi visiki.
Eh? Waweza kutumia sabuni kama hiyo ambayo haina harufu.
12 13.
12 13.
Sisi mimi okay, mimi ngoja niseme mimi nikiwa 12 13 jamani, yani sabuni zinanihusu.
Ehe. Paka ndani. Ulikuwa ukauki.
No, I didn't know, lakini mwisho siku ilileta ma infection na manini na manini, lakini ilikuwa from a point of kutojua.
Eh.
Kwa sababu sisi hakuna mtu ati sijui aliketi akatupiga ile ma lesson sijui osha na maji peke yake nini nini.
Ah.
No.
Oh.
So tulikuwa tunafikiria usipoosha na sabuni haujakuwa msafi.
Ehe. Oh, hujatakata.
Yes.
Ah, na skuli hakuna mtu
Lakini no, skuli pia tukuambiwa hakuna. Sisi tulikuwa tunaambiwa tu mambo ya period, mambo, lakini hakuna mtu alituambia ati sijui hapo ukiosha tu na maji imetosha.
hata sisi iko sawa, imetosha eh.
Tena hata ile sabuni ni juu. Kuna hizo parts, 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 kwa sababu the Real papuchi ni ile shimo, kile kishimo kile huwa kinaingia huku huku.
Eh. Eh. Ehe.
Sasa nishakusikia mtu YouTube anapiga na advice.
Mhm. Ehe.
Yeye sema
Mm.
chukua hichi kidole alafu ingiza.
Ah, mwanamke. Ehe.
Tena mtu mzima anasema ingiza kabisa, ingiza kidole alafu chukue kopo lako la maji ufanye pa.
Ehe.
Sasa ni kama unapiga ndani hivi maji, ati kama kuna uchafu it will flush out that water.
Douching. Ah, yeah. Mm. Kwani ni mtaro jamani? Hey, mitaro ndo ufanywa hivyo mitaani kule.
So mimi
Ehe.
nikasema kuna wengi ambao wanasikiza and they think this is the most accurate information
Mm. Eh, kwanza madaktari wanasema usijaribu kufanya hiyo ya maji, hiyo ya kwa sababu hata Waislamu wakinawa huwa si hivyo.
ya kupiga. Unanawa tu juu,
Juu kidogo, yani hata kama utaingia ndani si ile na force.
si ati unapiga kopo lako la maji kama ambaye sijui wasafisha mtaro.
Eh, sprinkler. Ah, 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 ah.
Pa! Alisema chukua kopo alafu sasa umechuchumaa.
Ehe.
You know, of course that's the right way to wash papuchi.
Yeah.
Hapo alafu twa twa unaipeleka swimming, unajidhuru.
Ah, ah, haifai hiyo. Hiyo haifai hiyo bwana.
Maji tu ya juu yako sawa, kama una infection yoyote, kama una nini, you're good to go.
Mm. Sasa kitambo ujue hivyo ndo yafaa kufanywa, ulikuwa miaka mingapi?
Nilikuwa I was like 19. Na hiyo 19 tulikuwa tunazungumza na some other ladies, wakawa wamesema jamani iko hivi.
Mm. Mhm.
Sasa ndo kuna mmoja akasema hatufai kuosha na maji, si tunafai kuosha na sabuni.
Mm.
Sote tukashtuka, tulikuwa wengi, tulikuwa wengi. Sasa tukashtuka, sote tufanya the same system ya sabuni na kujigaruza na kufanya nini.
Ah. Nyote mwafanya mwatumia sabuni? Eh.
Akasema tu kitu tunafaa kufanya, tuchukue kama ni ka cloth or something, unaosha, unaona huku kando, maanake hapo huwa kuna build up nyingi ya uchafu.
Mm. Kando. Eh.
So hapo tu ndo unapitisha hiyo cloth yako, na pia kama wewe unataka huku ndani, si kwenye shimo, hapa kwa the yes, na sijui kwa Kiswahili hizo hapo kwenye vile the lips.
Labia minora and majora. Eh.
Hapo unaosha, unaweza kuosha nayo. So from there I was like, oh, okay, sikujua.
Uh-huh. Maji tu.
Maji tu, wallahi maji yanatosha.
Maji is enough.
And when I started that, my life was so comfortable. Yani nilipiga kwa heri.
Haya, next. Ngoja, kuna mambo watu wafanya maintenance yaitwaje ile? Steaming.
Steaming, vagical, wazungu wenyewe wanaita yoni pulse.
Eh. Na steaming na kuna zile za kuinsert yoni pulse ya kusafisha. Ushai kufanya?
Unaingiza alafu unala. Nishai kufanya, kuna mtu alinitumia kule kwenye page yangu akanichapa promo, akanilipa, afu akaniambia nakutumia PR package, ingize hivi vitu alafu utaendelea na review.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mimi nani? Kajiingiza pale fresh usiku walala.
Ah!
Yeah, I did it. Nikachukua kimoja, huwa viballs vidogo.
Vya size gani mwanangu?
Ni vidogo hivi vinakaa kama ambavyo viko na majani ndani.
Kama tembe ya Panadol?
Tembea Panadol ni ndogo sana.
Ehe.
Kama ka kitu tu tuseme kamefungwa.
Ah, ehe, ehe.
Kama kikoba cha majani.
Na imefungwa na nini? Na
Na material nyingine iko
kama bandage. Ehe.
kama bandage, that's the correct word.
Ehe.
Ile bandage kama umeumia.
Mhm. Gauze.
Material goes.
Ehe.
Ba, santa, ndo nakupendea hapo.
Ehe. Ehe.
Gauze. So nika insert usiku, nikaenda nikalala usiku mzima, sikulala.
Ehe. Mm. Ah.
Yani ilikuwa ni kama mwili hakukuwa na madawa.
Sija kakutilia madawa mwanangu chawi. Ehe.
Ilikuwa kama mwili una sense kuna kitu kiko ndani.
Kitu eh. Ehe.
Then kuamka asubuhi nikikivuta hivi kilikuwa kimejaa
Mm. Mm, ama nini?
I don't know kama ni ejaculation ama ni discharge nyingi ambayo ilikuwa si rangi clear.
Eh, mwanangu bado. Ah, like discharge. Eh. Green, yellow, cream.
Yeah, not green. It had it creamish, yellowish nyingi, ukweli ilikuwa nyingi.
Nyingi. Ah! Kama etwaje makamasi makamasi.
So
Ehe.
lakini kamasi ambalo halijaiva ndo laenda kuiva sasa. Si unalijua lile limeiva liko green, ambalo halijaiva liko kama yellow hapo, wanachezea hapo.
Ambalo halijaiva likoje? Zito. Ehe. Ah. Ah, okay.
So nikatoa, alafu mwenyewe alikuwa ameniambia kwamba uki insert Ukivuta inaenda inatoa ma infection yote kule ndani, nini nini.
Ehe. Eh.
Na I was supposed to do it three nights kama zimefatana. Ah, hiyo moja ilinitosha wallahi.
Kwa nini?
Nikasema najiingiza nini?
Ogopa.
We, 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 we.
Si infection intoka.
We, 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 we. Nikaenda infection intoka nini?
Si ule ule makamasi makohozi.
Ndo utajuaje kama hiyo si ndo ilileta hiyo infection? So mimi nikaenda nika Google, nikiangalia reviews nyingi, kuna wale warembo wanashabikia, kuna wale warembo washabiki.
Ah. Ehe.
Madaktari wamepiga hivyo vitu marufuku.
Eh.
Mimi nikakusanya, bye.
Ah.
Akaja ananiuliza vipi ulifanya, mpaka alikuwa ameniambia it will make your papuchi tight.
Firm. Tight for who?
Mwanaume akiingia, anasikia mavitu yamembaka.
Ah, tena time hizo.
Nikasema,
Eh. Ah.
sitaki, sina muda. Sina
Ah. Ukakataa.
muda. Sitaki. Kwa hiyo I'm not a fan. Mimi hata siwezi kuadvocate.
Ni kama virginity soap.
Ya nini?
Eh, yani kwanza hebu ngoja nikuulize.
Wewe kipindi wanakutoa ubikira wewe ulisikiaje wewe?
Hebu ngoja niwaulize.
Ai, fucking hell.
Huo uchungu huwa mwatakaje yani?
Mna mpango gani nyie mnaenda kununua ma virginity soap sijui ati sijui kijiwe ati unajiingiza huku ndani ati ndio unakuwa unabanika kama mtoto mdogo.
Ati
Sitaki.
ah, ah.
Baba ingia, kama utaingiza miguu yote ingiza.
Hata mimi sikubali. Kama uwezi.
Niko mimi nako hiyo mimi I suffered.
Ah.
Ai, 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 ai.
Kwa hivyo ulimrudishia mwenyewe ama ulivitupa?
No, nilivitupa, lakini hela alikuwa ashanilipa. Alikuwa amenilipa.
Oh, sasa review ukasemaje wewe?
Wala nilishindwa kumwambia ukweli yani manake
Sasa ushalipwa hela za wenyewe ukazila.
nilifanya ile ilikuwa PR.
Ah, ilikuwa PR package.
Kwa hiyo kama nilijua nitaenda kuongea ushuzi, nikasema haina haja, manake pengine nitamharibia biashara na kuna mtu hivi vitu vinamsaidia, kwa sababu unajua kuna mtu anaweza kuona hivyo vikamasi kamasi nini aseme kweli imenitoa infection.
Eh. Oh, imefanya kazi. Ah.
Sasa mimi nasema mimi sikudhani ilitoa, nikaacha tu, lakini I don't think those things are safe. Yani bila mambo mengi. I don't, kuna yeah.
Mimi kuna mtu alijaribu alikuwa yataka kunitumia, nikamwambia haa, kwa sababu nilikuwa nishauliza marafiki zangu, akaniambia ah, si ati tumejaribu lakini tumesikia ya kwamba usijaribu kuweka hivyo vitu nini.
Hutaki. Hata mimi si.
Hata hiyo steaming nilikuwa nataka kuijaribu, nikaona nikasoma instructions, wengine wasema usiende kama una yeast infection. Sasa nikajiuliza
Inachachisha ama inafanya nini? Okay.
yani utajikuna zaidi, yani itakuwa utafanya ile infection iwe kabisa.
Inaivisha ama inaipika.
Alafu ule mvuke mvuke sijui wameweka nini kwenye, wamechoma nini ama wamechemsha nini.
No, mimi naweza kusema inategemea unaenda kufanya ile steaming wapi, kwa sababu nitakupeleka kuna mahali mimi najua, no, nikubalie jamani dadangu nikupeleka.
Eh. Ah. Ni ushafanya wewe, ngoja, ushafanya.
Ndio nishafanya na yule madamu yuajua yafanya nini.
Ehe. Ehe.
So mpaka equipments ambazo anatumia si beseni, si sijui kile kidude, sijui steam,
Eh. Eh, sijui ndoo.
Anakuambia mwanzo hivyo vitu havifai.
Ehe.
Kuna space, yani yeye vifaa specific ambavyo havita koroga pH.
Kuna vifaa yani specific. Ah.
So ukiekewa kama ni zile herbs sijui nini sijui nini, unaambiwa uende after umemaliza mwezi.
Mdalasini. Ehe. Immediately after.
Immediately, ukimaliza hapo ndo unapaswa uende unaketi kama kwa kijistuli hivi kina shimo, alafu hui pu pu, wengine wanachome ni moto.
Ehe. Ehe. Ehe, kina shimo. Ehe. Hauchomeki. Si moto.
Sasa ikishinda unamwambia jamani, wewe is burning, lower heat.
Ah! Eh. Punguza moto. Eh? Ehe.
So anakupunguzia na poza. Lakini ukimalizana nitakupeleka na ni herbs, kuna herbs specific.
Hebu utanipeleka. Nitakaa.
Si unajua sasa ubaya, mimi kitu sipendei technology ni kwamba we are googling things, kila mtu ana Google.
Eh. Mimi naona watu wawaenda
Kwa hiyo huko kwako unaenda unanunua mint, rosemary, kile kindoo chako cha plastic, unaketi na dera lako wachemsha, wafanya kalu, wafanya kila kitu, you know, ufanya inakuwa ni you don't know what you're doing.
wachemsha. Watia paka Vicks. Kaluma. Ehe.
So steaming mimi sidhani kama iko na ubaya wowote.
Oh, okay.
Yes, it's good. We will do it, tutaonyesha, tutadocument.
Tutadokumenti.
Tutadocument. Lakini ma virginity soap, sijui yoni pearls, sijui mawe ya kufanya huko ndani kuku.
Haya.
Kushikamane. Huo ni upuzi. As far as I am concerned, upuzi mtupu.
Okay. Tumebaki ngapi?
Haya.
Haya.
Kujikuna papuchi. Tupe story, ushawahi kujikuna?
Haya, wacha nikwambie kujikuna papuchi haimaanishi una infection. Kwanza tuanze hapo. Yaweza kuwa mambo yako sawa, mwenyewe umeamka, ukala breakfast, ukaoga, ukasema wacha nifike
Yeah. Town.
Ukishuka pale Kenko mwanangu, wasikia chui! Nakwambia wasimama wasema ehe.
Kunini?
Alafu huo muwasho nakwambia kambe kumekwa etwaje vile worms.
Nini? Worms.
Minyoo yani yatafuna at the same time yatembea tembea huko.
Natafuna.
Wacha nikwambie, mtu usimama sasa utafute style sasa.
Style ni kubana miguu tu.
Ya hakuna kubana miguu.
Kujikuna kisiri.
Okay, kuna kujikuna huko.
Hebu tupe hiyo tip.
Kuna kujikuna huko ndani, kuna ile iko kwenye nyama na kuna ile iko hapa juu.
Na kujikuna face value.
Hii hapa juu waweza kupitisha mkono. Waweza kupitisha mkono kidogo ukafanya kambe washika handbag.
Lakini wajua shika nini?
Lakini basi usifanye hivi mwanangu, fanya hivi.
Okay.
Ona ndio isikae kambe uko town mahali wapitisha.
Hapa. Kwa hiyo una cross sect.
Lakini ukifanya hivyo mara ya kwanza ule mwasho wazidi. Sijui kwa nini. Wapata ule mwasho wazidi, sasa itabidi umepita mara kadhaa kwa sababu hukuni kukuna na kucha hivi.
Mara kadhaa.
Sasa lakini kuna ule mwasho mwingine wa ndani ndio wasema lazima
Utakaba.
utakaba kama umesimama hapo uko stage mwanangu, uko mtu ashangaa na nini? Kumbe hapa.
Wakati mwingine mwanzo kama kuna ile ma yeast infection na nini na nini. Unajikuna sasa hiyo pengine umevaa suruali ama chupi. Mpaka chupi, sijui kama hiyo kitu cha kufanyikia. Unapata shimo. Basi kama
Oh!
haujafika hapo.
Nishapata shimo kwenye chupi. Lakini wacha nikwambie kitu, siri ni mimi kama nina yeast infection sitoki ndani ya nyumba kwa sababu najua nitajiaibisha. Kuna yani mwasho mwingine lazima utoe suruale, uchukue suruale ndio utumie kama Super Bright.
Hicho kitu escort.
Utumie kama Scotch Brite ya kujikuna hiyo yeast infection. Huwezi kutumia kucha ama utumie vidole. Unajua, alafu sasa saa hiyo huwa kuna mtelezo mwingine ambao huwezi kupata friction.
Hicho kuku.
Ehe.
Ai, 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 ai.
Kuna huo mwasho yani huwa uko special sana.
Mimi nakumbuka kuna rafiki yangu fulani aliniambia yeye ilimkamata wakiwa kwa lecture.
Ehe.
Ilibidi akajitoa hapo akajienda nyuma ya building hapo.
Akajikuna. Na lakini huo ukijikuna huo mtamu kweli.
Akajikuwalai, alisema kufa gari kufa dereva.
Like
Akafungua tu miguu yake huyo akaanza.
katikati ama juu face value.
Katika face value gani? Mwasho atoka kule ndani. Chiki, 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 chiki. Akamaliza angalau akarudi.
Hebu tuambie hapo kwenye comment section kama ushai yani si infection ile ya kwanza, ile ya kukupata mahali kwenye shughuli town, kama ushai kujikuna.
Yo! Kujikuna kuna mahasara yake, lakini kuna kule kujikuna ambako hakuishi. Kuna hiyo ujue ni infection.
Ehe.
Alafu kuna kule kujikuna ambako kunaletwa na diet.
Ah.
Sasa pia unapaswa ujijue wewe ni nani. Kuna vitu fulani unaweza ukala alafu vina trigger. Kuna vitu fulani wala vinapoza.
Kweli.
Na hapo hapo kwa diet, every person anapaswa kuwa, mwanamke yote anapaswa kuwa anakula ma probiotics.
Maziwa mala, yogurt,
Maziwa mala, yogurt, natural yogurt.
kombucha, kombucha.
Hizo zinasaidia sana, zina break down.
Na vyakula gani fermented foods kama gani?
Fermented foods ni nzuri kama ukila kama sima.
Ehe.
Kuna ile sima ya white ambayo sisi tunapenda. It's not the healthiest.
Wala gani? Hii ya kienyeji.
Ile brown mbaya ile ambayo haina ladha.
Brown. Oh, yasaidia.
Ni nzuri sana, yasaidia sana. Lakini kitu kinasema mimi kwangu mimi nafikiri mtindi.
Mtindi.
Hiyo yogurt. Plain yogurt.
Ehe.
Asubuhi ukiamka as the first thing.
Mimi nanywa maziwa mala.
Ukinywa tu. Hata mala si mbaya.
Inanyonya na inamaliza.
Okay, na hiyo nini cranberry juice?
Game draw. But sasa cranberry juice ni natural ama tunanunua kwa supermarket?
Tunanunua kwa supermarket kwa sababu natural waipata wapi? Ambayo haijawekwa chemicals.
Haya, sasa hii ya supermarket, masukari yote hayo. Na unajua pia sukari pia inakoroga vibaya sana.
Oh, pia enda kuharibu. Hakuna ile nini sugar free.
Hakuna, hakuna. Mimi nimezijaribu kama kadhaa, na kuna kipindi nilikuwa nakunywa nikapata infection ime increase.
Kwa sababu ya sukari.
Mimi hata apple cider vinegar mimi huwa sinywi, maanake inanikoroga.
Oh,
Inaleta madhara. Asali,
Asali.
asali.
Watu wafaa kula
Si ile pengine unasema kwa chai maybe you're trying to keep off.
kitunguu thomu.
Kitunguu thomu watu wanapinga kwa sababu kitunguu thomu huwa inaacha ile Sasa hiyo ndo kitu mimi najua inakuacha na harufu.
Kula. Harufu. Harufu.
Pale unatoa mshusho. Mshusho unanuka kama saumu.
Ah, marinated spice mwanangu.
Hiyo walai nakwambia, yes. Hata ukiwa mtu wa kupiga ma spice sana, spice, spice, spice.
Yanuka.
Ina affect.
Mimi mbona kuna wakati nilikuwa nala kitunguu thomu sana kwenye chakula.
Thomu.
Yaani naponda ponda nala Naeka raw, lakini sijui sikusikia harufu yoyote mimi.
Ukashushwa. Unaweka raw. Oh, ulikuwa na mtu?
No.
Ah, sasa utajua. Maanake hapo lazima mtu akufokochoe ndo usaa zile unashusha ndo ile wenye Haitoki kama ushuzi, lakini utaisikia.
Utajua. Natoka kama ushuzi.
Utasikia hiyo nanuka kama tomu, nanuka kama jikoni yani. It's not I don't know, but it depends. Kuna watu wanapenda ile harufu. So yeah, wewe hebu tucheke hapo kwenye comment section utuambie masuala ya harufu.
Haya.
Mimi nataka mwanzo kujua mnafikiri K inapaswa kunuka vipi na mnajua ile maintenance mlikuwa mnaifanya vipi kutoka pale mwanzo?
Maua. Maintenance gani kama ya ku
Kama walikuwa wanaosha na sabuni ama walikuwa kama wewe ambao walikuwa wamekengeuka miaka yao midogo midogo, They were woke and ahead of the game.
Tumekengeuka, tumechanuka.
So mtatuambia hapo kwenye comments. Alafu jamani, mtu follow, tuko kwenye TikTok, tuko kwenye Instagram.
Tumaliza.
Yeah, tumemaliza. Tumefunga mchezo, game umeisha. Tuko kwenye Instagram, tunapatikana kwenye Spotify kama unataka kutusikiza masauti yetu mazuri mazuri haya ambayo yanazingua zingua na kuweka kulala. Basi tuko hapo. Tuko wapi kwingine? Alafu tuko hapa. Tuko site.
TikTok umesema?
Nimesema TikTok, nimesema Instagram, nimesema hata Twitter.
Instagram, subscribe.
Twitter pia iko, lakini kwa hiari yako tuko Twitter na tuko Spotify. Kwa tuko kote, yes.
Haya basi. Tufollow jamani, pia share podcast. Tafadhali usiangalie peke yako ukasema oh.
Usiwe mchoyo.
Usiwe mchoyo ati oh hawa wasichana ongea nini, kuna mwingine yuataka. Kama hutaki kuna mwingine Haya, sasa ngoja.
Wanafurahia wote, hakuna mtu ana
Unajua kuna watu wana scroll.
Hakuna mtu anagundu.
Wana click, wana scroll, wanasema huu mwenzako yataka kuona. Share, share, share everywhere.
Woof.
Ai, msanii mwanangu.
Babe. Uff.
Haya, tupatane wiki ijayo kwenye episode nyingine.
Alafu ngoja, kuna ile nini, sorry sijasema.
Nini?
Kwenye video hii thumbs up inatusaidia sana, so give the video a big thumbs up.
Oh, okay. Tia dole.
Yes. Kutia dole ni kusubscribe.
Oh.
Hii sasa ni ile una nina, yeah, I love it. Yes, kama tumekupunga inatusaidia sana sisi kuweza kugrow. Haya, malizia dada.
Ah, mimi si ni hayo tu, nishamaliza.
Oh, nilikuwa nafikiri tupiga petty shots.
Alikuwa share, share everywhere.
Haya. Ndio hivyo tumemaliza na tunasema hashtag kama
Vibe lote.